Nikwambie kitu cha kweli na Roho Mtakatifu ananishuhudia. Mimi siku ya kwanza nimeingia bungeni, tunagawiwa viti, naingia bungeni mara ya kwanza kabisa. Naingia bungeni natembea, mimi natembeaga mbele siku zote. Wafanyakazi mmoja wapo wa bungeni pale aliponiona kwenye bunge akaniambia, wewe unakuja kufanya nini humu wewe? Lione bungeni. Unakuja kufanya nakuchukia wewe. Mimi nakwenda tu. Akaja anakimbia, wewe. Alipofika kwenye miguu yangu akaanguka chini. Ti! Cheki hayo. Mimi nikasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Kuna wanafunzi humu ndani. Kaambia amka. Samahani mheshimiwa, yani sijui nimefanyaje, nilikuwa nimezimia. Eti mle unda wote wakati anikimbiza alikuwa amezimia. Maana yake nini? Alipagawa, alimilikiwa. Wale watu wasiokuwa na mili, wasionipenda, wakamiliki. Wathibitishe kwamba niko mahala penyewe. Inawezekana wewe uko hapa hujajua, unaweza kuwa unamilikiwa, au kuna mtu macho yake yanatumiwa kukupiga wewe, au mdomo wake unatumiwa kukupiga wewe. Anayekupiga sio yeye, ni watu wasio na miili wanatumia mdomo wake au mikono yake au miguu yake. Changamka, usimchukie yule mtu. Ingia kwenye vita, tangaza vita. Hey, hey, hey. Hallelujah! Unaona pepo akimwingia mtu anatoa pofu. So kuna mtu anaweza kukusonga kwenye maisha, au boss hachoki kuongelea, yani kila wakati kwenye faili onyo tu. Unajua wewe kwa kweli I'm not satisfied by your performance. Sio yeye, kuna wasio na miili wanapokuangalia wewe ndani wanaona huyu mama anakokwenda ni hatari, inabidi tumzuie kabla hajapenya. Lakini hawajui jambo kwamba ulitoka mbinguni ukiwa na makusudi. When God brought you here, he packaged you, he equipped you, empowered you with a purpose. You have something to accomplish here on the earth, and you cannot die until you accomplish what God has called you for. And I see something greater in you that you will never die until you accomplish what God has called you for. And I call somebody to shout and say hallelujah. Una kitu kizito ndani yako ambacho kimeshuka kutoka mbinguni. Yaani mbingu imeleta kwako, ikaweka ndani ya dongo. Nje wewe una ukoo wako, lakini ndani umetoka kwa Bwana. Biblia inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni wa ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Yesu kwa jinsi ya mwili ana ukoo, ana mama yake wa kufikia, ana baba yake, ana kaka zake, ana dada zake kwa jinsi ya mwili. Hata wewe una ukoo, hata wewe una familia. Kuwa na familia haimaanishi kwamba hujatoka mbinguni. Hata Yesu alikuwa na familia, alikuwa na baba, alikuwa na mama, lakini bado alikuwa ni jasusi la mbinguni. Somebody shout and say hallelujah. Ya rakapashe tete, hey, hey, hey. Watu wanakuambia kwamba wewe ni mtu wa kawaida, tuambie jidanganye, nichokoze uone. Chokoze uone. Lakini piga moja, piga kumi. Ti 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 chini. Paka wanakupulizia, nikupiga mimi huandiki barua ya wosia wala huombi maji. Unajua tumezoea kupigwa pigwa sana. As if wachawi ni wakubwa kuliko Mungu. Ushakuwaza hivyo? Wachawi nalogwa, wanakuja usiku tena. Baba wananikalia, baba wana mimba yangu basi wanaonikalia wanaishi wapi? Oh, wanaishi Wazo Tegeta kwa ndevu sehemu gani? Basi na mimi kwenye ulimwengu wa roho, sina mimi ni roho ninayekaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili, na mimi natoka kama vile alivyotoka Ezekieli, na mimi natoka kama alivyotoka Yohana, na mimi natoka, na mimi natoka na wafuata. Wewe unatokaje? Unatoka kwa kusema tu. Ukisema eramakapashitete yamakapasa kwenye ulimwengu wa roho, natoka namwendea fulani. Ukisema tu hivyo kwenye ulimwengu wa roho ulishachomoka na ameshaanza kukuona. Utashangaa ataanza kukuambia mlokole gani wewe, mshirikina tu, na enyi washirikina tu, wachawi tu. Kwa nini? Kwa sababu unamtokea. Unaponena kwa lugha unamtokea. Yeye hajajua ni nguvu za Bwana, anajua ni ushirikina, unamtokea. Safari yeye mwenyewe ndiye aweke damu anayoijua, aweke malaika anaowajua. Sisi tumechoka kukaliwa, tunakwenda kwake.
Magari yake ya chuma, magari ya chuma, pasua kwa jina la Yesu. Hebu sema pasua. Kerabakapashetete. Eti mimi naweka damu ya Yesu. Wawe waweke damu wenyewe. Mimi naenda na mimi kwao. Baada ya roho ka mama ka bado. Baada ya roho iliyokuwa ndani ya yule mama kumtoka, anambia mheshimiwa, yani mheshimiwa, yani mheshimiwa, yani nimejisikia na kuchukia, alafu nikapoteza fahamu. Maana yake limeingia ndani lisio na mwili, likamiliki akili, likamiliki macho, likamiliki miguu, likamiliki mikono, likaanza kutembea kuja kwangu, wewe na kuchukia. Kumbe kuna wakati unaweza kafikiri unasemeshwa na mwalimu, kumbe unasemeshwa na kiumbe aliye ndani ya mwalimu. Kuna wakati unaweza kufikiri unasemeshwa na jirani, kumbe unasemeshwa na kiumbe aliyemwingia jirani. Kuna wakati unafikiri unatazamwa na baba mzazi, kumbe unatazamwa na kiumbe mchafu anayeishi ndani ya baba mzazi. Kila silaha itakayofanyika ya kukutazama itamrudia aliyeitengeneza kwa jina la Yesu. Narudia, kila silaha itakayofanyika kuanzia leo na kuweka wakfu mwanangu, kila silaha itakayotengenezwa ya kukutazama wewe na kukurushia mishale ya kichawi itamrudia aliyeitengeneza, yeye na watoto wake kwa jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Hera kapashita papa. Na sasa kumekucha. Ambaye hatembei, ambaye haoni, ambaye hasikii, ambaye ana vibwengo, ambaye ameelemewa, wa kanisa lolote, mwambie Bwana tumebadilisha style, tumegundua sisi ni watu wa mbinguni. Kumbe sisi haya macho ni madirisha ya mtu wa mbinguni anayekaa ndani yangu kuchungulia. Na haya masikio kumbe ni antena, ni antena za kukusanya mawimbi, kuna mtu ndani. Sasa wewe unasikia maumivu, kuna kitu si cha kawaida, alafu naanza kujilaumu kwamba jamani, mimi nakwenda kuombewa, alafu sio kuombewa. Kile kidude nataka tukikamate kwa mikono ya chuma, nyofoa ndani, alafu utaona unasikia oh, oh. Lakini ukijiona unatikisika hivi usifikiri ndio unafariki, ndio operation inaendelea. Hakuna operation bila anesthesia ya doctor, daktari wa usingizi ambaye ni Yesu Kristo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kiumbe yeyote asiye na mwili anayetafuta kutumia mwili wangu, mwisho leo. Rudia tena, mwisho leo. Rudia tena, mwisho leo. Ndio maana unaweza kumkuta mtu mgomvi hachelewi kuzipanga ngumi, si yeye. Kuna kiumbe asiye na mwili anapanga ngumi kupitia yeye. Unaweza kumkuta mama hachelewi kutukana, sio yeye. Ukawa unamuona huyu ni ndani ya nyumba ya bunge ananikimbiza, wewe wewe nakuchukia, wewe umekuja kufanya hapa, nakuchukia, anakimbia, mimi nakwenda tu. Najua nimeletwa hapa na Yesu, nakwenda tu. Akaanguka chini, pup. Nikasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Nimekuja kutengeneza wanafunzi humu ndani. Tulia, tuliza mpira, tuliza mpira. Unanielewa eh? Unanielewa? Sasa huyo maana yake kimemwingia kitu, watu wanajua ni yeye, mpaka alipokuja kuamka waheshimiwa wengine wanasema ni nini tena? Niambia mimi najua. Anasema anauza yeye, kwani imekuwaje? Nimefanyaje? Mimi nilipatwa hasira afu nikapoteza fahamu. Umetokea kule unakimbia. Kumbe kuna mtu anakutazama hivi, sio yeye, anakusemesha sio yeye. Ni jini liko ndani ya mwili wa mtu linakuangalia hivi, mtu anakuangalia, kumbe jini linakuangalia. Kuanzia leo kila atakayekuangalia ni jini au ni mzimu au ni joka wa kuzimu au ni shetani au mchawi, akikuangalia na aliamuru jicho lake liwe kipofu kwa jina la Yesu. Hebu sema kipofu kwa jina la Yesu. Aha, tumalizie hapa. Anasema ule mstari wa 21, akamuuliza babaye, amepatwa haya tangu, anasema tangu utoto. Yaani tangu utoto anadondoka dondoka. Na mara nyingi amemtupa katika moto, na mara nyingi maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia nikiweza? Unaongea nini wewe? Anasema ukiweza. He's talking between can and cannot.
He is giving an option. I know you can and you cannot. But if you can, do it. Yesu anasema unaniambia naweza. Na una question uwezo. Yule maana akagundua kwamba amekosea, akapiga kelele. Akasemaje? Utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu naye Yesu akiona ya kuwa makutano wanakusanyika mbio, watu wanakuja sasa kwenye tukio, wanamjua yule kijana. Wale tisa waliokuwa bondeni wamekemea mpaka wakachemka. Kijana yuko chini anagaragara pale, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambiaje? Ewe pepo bubu na kiziwi. Tafasiri yake, ewe pepo uliyeingia ukamletea huyu ububu na uziwi, ehe, mimi na kuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia. Nani akalia? Nani akalia? Nani akalia? Nani akalia? Pepo. Lakini mdomo unaolia ni wa nani? Wa kijana. Mchungaji, mwanangu analia sana. Una hakika ni yeye? Yaani mwanangu analia usiku kucha, analia. Yaani mpaka anakosa hewa. Mwanangu una njaa, unaumwa, nikupe maziwa. Mwanao huyo. Pepo anaweza akafanya action kupitia kinywa cha mtu. Kama yule aliyekuwa ananiambia mimi sikupendi, unaweza kuwa na mtu ambaye anakusemesha tu, wa kukukera tu, wewe unajua ni yeye. Jaribu siku moja. Bahati mbaya sana. Nasema ni bahati mbaya kwa sababu kwa walimu. Mimi nilisoma kuanzia O level mpaka juu nikiwa nimeokoka na nahubiri Injili. Nilikuwa mzuri wa biology. Hasa mwalimu wangu wa biology alikuwa anajua mimi kwenye biology ni wa kwanza darasani. Na akiwa anatangaza darasani anasema biolojia anajijua wa kwanza, na kweli najijua, anasema mimi hapa. Sasa siku moja ulikuwa mtihani tumefanya, mimi nimepata 88, ni wa kwanza darasani. Lakini unajua mwalimu akimpenda mwanafunzi anapenda perform vizuri. Hasa kwenye ripoti ya kupeleka nyumbani, mwalimu akasema ufaulu wako umeshuka kwa ajili ya ulokole. Akaandika ufaulu wako umeshuka kwa ajili ya ulokole. Sasa mimi nampelekea mzee wangu, huyu mwalimu, ulokole una uhusiano gani na ufaulu? Mbona pamoja na kwamba nasema na kitu mimi ni wa kwanza darasani, anaandikaje kwenye ripoti ya kupeleka nyumbani kwa sababu ya ulokole? Na nyumbani anajua hawajaokoka. Nikasema huyu mwalimu huyu. Nikasema sawa, kabla sijaenda nyumbani nikaenda kufunga mlimani siku hizi tatu. Mnafungia mwalimu tu, sio kitu kingine. Naweza kuwa sasa hivi I'm trying to think what I wanted to achieve. Nikaenda mlimani, Mungu, huyu mwalimu muonyeshe kwamba mimi ni mtumishi wako ingawa ni mwanafunzi, anafanya. Nikalia siku tatu. Baadaye nikamaliza nikaondoka kwenda nyumbani. Bahati mbaya mzee wangu hakuomba ripoti wala nini, kwa hiyo ikawa shwari. Sasa tumerudi shule, sasa tumefungua. Tumekaa darasani. Kulikuwa na msichana mmoja shuleni mnene sana. Nakumbuka mpaka jina anaitwa Zubeda. Zubeda Ali. Nene sana, bonge wa mtu. Sasa yule Zubeda amechelewa. Yule mwalimu wangu wa biology anachapa wachelewaji. Akachapa Zubeda kiboko kimoja. Zubeda akapandisha majini. Jini likamuuliza mwalimu, unamchapa kiti? Shuleni unamchapa kiti? Sisi tunafurahia kukaa juu yake, wewe unamchapa kiti. Mwalimu sasa hajajua, akakamatwa ngumi. Dada moja libonse ikamtia ngumi pa, ile mkaba kabali, nyingine pa, nyingine pa, chini. Damu zinamtoka, limembeba hivi. Wanakuja walimu wengine, linapiga teke te. Mwalimu analala chini. Wakamwacha yeye mwenyewe. Linamuuliza, unamchapa kiti? Makofi. Damu inamtiririka. Bahati nzuri akachomoka, akakimbia. Alipokimbia linamkimbiza. Ile lidada lile limepagawa majini, linaye. Anazunguka shule mara ya kwanza. Si, mimi niko darasani, nikaona dirishani mtu amepita.
Baadaye na mwingine sikujua nini. Halafu nasikia kule nje, hey, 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 hey. Mara ya pili tena na mwingine niko dirishani. Mara ya pili mwalimu kakimbizwa amechoka, sasa akaja kuingia darasani kwetu. Darasa la sayansi. Mwalimu akakimbia, anaingia hivi mwalimu anatoka damu uso wote na kifuani. Tunaamka, mwalimu anakimbia. Mimi nilikuwa kiti cha nyuma, akakimbia mwalimu akaja kusimama nyuma yangu. Lile Zubeda nalo linaingia, unamchapa kiti, wacha tukutengeneze. Mimi nainua uso hivi naliangalia, likadondoka kwenye miguu yangu ti chini. Alafu mimi nikasema mtoke kwa jina la Yesu. Kamwambia mwalimu pole. Ananiuliza, Gwajima, hata amka hapo kabisa, hata amka tena. Kwa sababu unajua mwalimu ni kama mzazi. Mimi nilikuwa na akili. Mwalimu twende. Mwalimu sio na tukana na yeye. Nikawa namfuta maabara. Ananiambia Gwajima, yale mambo ya zamani tusameheane. Na hapa imeshapita miezi mitatu. Nikajua alikuwa anakumbuka kabisa. Yaani kinywa chake, kuna watu mikono yao inatumiwa na shetani kukuharibia, ila wao wanakumbuka. Wale na ninaamuru yawarudie wao kwa jina la Yesu. Baadaye akaanza hakuomba samahani, hakuomba samahani, sema tusameheane. Baadaye siku nyingine tunafanya experiment maabara, ananiambia unajua Gwajima, mambo yako yale ya ulokole yale, unajua kumbe ni kweli kabisa. Namuuliza kwa nini? Unajua yule Zubeda siku alinipiga sana, aliniumiza sana. Hafu nikashangaa nimesimama, wazo likanijia, akasimama nyuma ya Gwajima. Asema wazo likanijia. Nikamwambia si umejifunza ni mwalimu? Mimi ulokole ni kitu cha kweli. Nikamwambia mwalimu, sikiliza. Sikiliza. Zubeda akikuona siku nyingine kuna hatari. Inabidi nikusaidie, nikufanyie vitu. Akasema niko tayari. Nikamwambia piga magoti. Mimi na yeye tuko wawili, piga magoti mwalimu. Kwa heshima kabisa, mwalimu piga magoti. Akapiga magoti. Sala ya toba. Baba Mungu naja kwako. Nikamwambia mwalimu umeshaokoka sasa hivi. Akaniambia hanipigi tena. Nikasema hata hakupigi tena. Hata nasemaje kwa jina la Yesu. Ameokoka mpaka leo. Mpaka leo. Ni mchungaji wa kanisa la TAG sasa hivi, alishaacha na walimu, sasa hivi ni pastor. Kila nikimuona namwambia, unakumbuka mwalimu? Kumbuka Zubeda. Ni mtu shetani ameingia, natumia mikono. Kama wewe hivyo hivyo. Kuna mtu anatumiwa kukuchokoza ili wewe ufikiri ni mtu ugombane na watu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya nini? Falme. Lile neno falme Biblia ya Kiingereza inaitwa principalities. Principalities comes from the word principle, wakuu wa giza. Principle, wakuu wa giza. Principalities, kuna wakuu wa giza. Prince wa giza. Na neno linalofuata principalities, alafu inafuata powers. Our fight is not against blood and flesh, but against principalities and powers. Unaona? Principalities ni shetani linalomiliki nchi kwenye ulimwengu wa roho. Alafu powers ni shetani lakini linamiliki mkoa. Alafu wakuu wa giza ni shetani linamiliki wilaya. Alafu majeshi ya pepo wabaya, mashetani yanamiliki kuanzia tarafa, kata, kijiji mpaka mtaa, mpaka shina. Nchi imegawanwa kwenye ulimwengu wa roho, ni wewe tu ambaye umelala. Mashetani kwenye ulimwengu wa roho wamegawana. Ukitembelewa na shetani mkuu wa wilaya wa kishetani ana kasheshe yake. Ukitembelewa na prince mwenyewe una kazi. Lakini nasema awe prince au mamlaka za giza, Yesu ni jina lipitalo majina yote. Hallelujah. Jesus is the name that is above all names. Hallelujah. Awe ni prince wa giza, awe ni mamlaka ya giza, umeshinda. Nasema umeshinda. Nasema umeshinda. Kwa hiyo unaweza kuwa uko hapa una udhaifu, lakini Yesu aliposema maneno haya akasema hivi, ewe Pepo bubu na kiziwi, na kuamuru mtoke. Mstari wa 26, akamtia kifafa, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Yaani kile kitendo cha lile jini kumtoka, akalala hoi, watu wakajua amekufa. Yesu akamshika mkono akamwambia amka. So we see jini anaona kupitia macho, joka anaona kupitia macho. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu anakuangalia sana, kumbe ndiye anarusha vitu. Alafu wewe ukawaza ni issue ya kawaida tu. No. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Wacha nisogee hapo. Mimi napenda kukaa karibu na wewe. Bahati mbaya madhabahu yenu iko mbali sana. Itabidi tusogeze, msogee karibu. Nafikiri kusambaza viti ndio mtakuwa wengi. Mko wachache tu. Msogee tu hapa karibu. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu ana tabia ambayo sio ya kwake. Kumbe kuna kiumbe ameingia ndani kumletea maumivu. Unaweza ukamwona kichaa, unaweza kumwona hazai, unaweza ukamwona mgonjwa, unaweza kumwona na kitu ambacho amehangaika nacho miaka na yeye anajua ni cha kwake. Kumbe sio. Kumbe kuna kiumbe asiyekuwa na mwili ameingia akakaa hapo ndani, akaleta hayo maumivu ya tumbo. Hebu inamisha kichwa useme katika jina la Yesu. Sema kutoka ndani ya moyo, katika jina la Yesu. Mtu asiyekuwa na mwili aliyeingia ndani yangu kuniletea udhaifu, sasa ni mwisho wake kwa damu ya Yesu. Mtu asiye na mwili aliyerusha mishale kupitia macho ya mtu, kuanzia sasa na ing'oa mishale yote iliyorushwa kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la chakula, kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwa jina la Yesu. Sema ng'oka. Sema tena ng'oka. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Sema ng'oka. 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 Kwa jina la Yesu. Mwambie tena katika jina la Yesu, kuanzia sasa hivi uliyeshika ufahamu, akili ya familia yangu, ya watoto, kwa jina la Yesu, achia akili yangu. Nasema achia akili yangu. Achia akili yangu. Sema achia akili yangu kwa jina la Yesu. Sema achia akili. Achia akili. Achia akili. Kwa hiyo sasa fumbua macho. Kwa hiyo unaweza kuwa uko hapa unajiona uko sawa, lakini kuna siku moja kibabu fulani mtu alikuangalia tu hivi, Alipokuangalia kuna vitu vikaingia. Sio lazima mtu anayekuloga akutupie hirizi. Alipomwangalia tu hivi Yesu akaanguka chini, akamtia kifafa. Lazima ujue kwamba inawezekana ukawa una udhaifu unaotokana na kiumbe asiyekuwa na mwili ameingia, anaishi ndani yako, anafanya operation maalum ndani yako ya kuumiza tumbo, kuumiza uhai, kuumiza maisha na kumake sure kwamba you die. Lazima ukatae. Hebu sema tena, nakataa. Rudia kwa sauti, nakataa. Kila mtu aliyetuma vitu au jini au joka au mzimu au chawi kwa njia yoyote, ninakataa kwa damu ya Yesu. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Zinga, namfahamu, alikuwa mshirika wetu. Alikuwa amepanga nyumba. Unajua watu wengi hawana nyumba, umepanga nyumbani kwa watu. Bahati mbaya alikuwa amepanga kwa mganga wa kienyeji anaitwa Sarehe. Sasa Mama Zinga akianza kuomba usiku, Baba Mungu, hata akiomba kimoyo moyo, Sarehe anagonga kwenye mlango. We Mama Zinga, sitaki maombi yako yananiharibia vitu vyangu. Na nyumba kwa mganga wa kienyeji ilikuwa bei poa. Kumbe mganga wa kienyeji anakupangisha bei poa ili naye achukue nyota.
Usikimbilie tu kwa sababu ni bei poa. Sasa Mama Zinga anaomba kimoyomoyo, kimoyomoyo kabisa. Hafungui hata mdomo. Salehe anagonga. Mama Zinga, nakuonya leo mara ya mwisho, litakalokupata usinichukie. Anasema anajuaje? Anajua kwa sababu wewe ndani, kwa maana Mungu akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi, akampulizia puani, hii pumzi ndio wewe, na wewe ni roho unakaa ndani. Kwa hiyo unapoomba kimoyomoyo, kwa sababu naye ana roho ya uchawi, kiroho mnawasiliana. Hata kama ukitulia ukafumba macho, mchawi aliye nje pale kama ni mchawi anajua nimepigwa. Mimi nawapiga hata ndotoni. Unaelewa? Kwa hiyo unapoanza kuomba hiramakapasitete, ni roho yako inaomba. Unapoomba kwa lugha hauzungumzi na watu, ni roho yako inazungumza na Mungu. Ni wiring inasukwa. Wiring ya kila mtu ndani yake inatofautiana kulingana unavyonena kwa lugha muda wa kutosha. Sawa sawa eh? Sasa siku moja Mama Zinga akaomba kimoyomoyo, Salehe akagonga akamwambia leo ni mara ya mwisho. Na usiku wa leo jiandae. Choka nawe jiandae usiku wa leo. Mama ameokoka. Alikuwa MP kanisani. Akasema sina wasiwasi. Mama anasema akaenda kulala usiku. Alipolala tu kitandani akaona kama amekandamizwa. Unajua kuna kulala unaona unataka kuinua mkono huwezi, unataka kupiga kelele huwezi. Akaona amekandamizwa. Halafu akaona mlango unafunguliwa. Anaona hivi, akatokea chui. Bonge la chui, amekasirika analia. Anamfuata yule chui. Yule mama anataka sasa angalau ajiokoe, la angalau hawezi kushika mikono. Yule chui akaluka juu kuelekea kwenye kitanda. Yule mama anasema ndani yake, yani ndani ya yule mama akatokea chui wa theluji, yani chui wa barafu. Chui wa theluji, anasema akatoka chui wa theluji akaluka kutoka ndani ya yule mama, wakakutana yule chui angani pale. Alafu yule chui wa theluji akamchana chana yule chui mwingine kuja kuanguka chini, yule chui amekuwa matone ya damu. Mama akaamka. Alipoamka akasikia kwenye chumba cha Salehe, Mama Zinga umenimaliza. Ndani ya saa moja Salehe amefariki. Amepigwa na chui wa rangi ya theluji. Ina maana kwamba kwa wakorofi nitakuwa mkorofi, ndivyo alivyo Mungu. Ukija kama chui na yeye ni chui. Ukija kama simba, yeye ndiyo simba wa kabila la Yuda. Ukija kama mawe, yeye ndiyo mawe yaliyo hai. Ukija kama maji, yeye ni maji yaliyo hai. Ukituma mto, basi ardhi itafungua kinywa chake, itakusaidia. Ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kila mizigo iliyowekwa ndani yako, nasema hama kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeweka vitu ndani yangu kupitia macho yake ya kichawi, kuanzia leo hama kwa jina la Yesu. Rudia tena, hama kwa jina la Yesu. Kaa kidogo. Kwa hiyo kuna watu, persons without bodies operates within you. Kuna watu wasiokuwa na miili wanafanya kazi ndani yako, kukuweaken, kukudhoofisha, lakini wewe unajua ni wewe. Anasema ule mstari unaofuata, akaanguka chini, akamuuliza baba yake, amepatwa na hayo tangu lini? Akasema tangu utoto. Hebu rudia hilo neno. Rudia neno. Watu wanasema hivi, unajua this syndrome, wanatoa majina ya Kiingereza, this Parkinson syndrome, hii ni autism, autism tangu utoto, yani tangu utoto anaangukaga angukaga. Ingekuwa hiyo ni autism, ni magonjwa yale yanahitaji shule maalum. Hey, shule maalum. Utapeleka pepo shule maalum. Anasema tangu utoto. Hebu sema tangu utoto. Na anaanza kuelezea sasa, mara nyingi amemtupa ule mstari wa katika moto.
Ni mara moja, mara mbili, mara nyingi tangu utoto. Maana yake ni kwamba ni katoto lakini kanakimbilia kwenye moto, kanaungua. Yaani mtoto jamani ni pasua kichwa, anakimbilia kwenye moto, anapelekwa kwenye moto. Kuna wako ndani wanampeleka kwenye moto, wanampeleka kule anakokwenda bila yeye kujua. Kuna baadhi ya mambo unafikiri wewe sio wewe. Kuna watu wamekufanyia mambo. Leo lazima tung'oe, tuwafate kule waliko, tuwafyeke kwa jina la Yesu. Mtu aseme fyeka. Anasema tangu utoto, mara nyingi katoto kanachezecheze pale, mara nyingi kanaona moto, kanaungua. Lakini kumbe mara nyingi amemtupa. Yaani yule pepo amemtupa. Lakini mtu anayeona nje, you don't see a demon. You don't see an embodied spirit. You see a character of a boy who requires a special attention. Ana autism. Unaona ni kama mtoto ana tatizo, unaambiwa bwana labda alipokuwa anazaliwa hakuscore. Ukiulizwa unasema did the boy score? Alipokuwa anazaliwa ile akipiga hivyo mara 15 eti ndio atakuwa na akili nzuri. Mtoto akizaliwa afu hali akili yake inakuwa yuko hivi, eti mpaka alie ndio akili yake inakuwa vizuri. Alie, madaktari wanasema hivyo, amescore. Wewe uliscore ngapi mpaka alie? Asipolia sasa hewa haikuingia vizuri, kwa hiyo ubongo haukuwa na, kumbe ni pepo. Mtoto anakuwa anakimbilia kwenye moto, mara sio mara moja, ni mara nyingi. Mara nyingi. Amemtupa kwenye moto. Hebu sema mara nyingi. Mara ngapi? Mara ngapi? Soma mstari wa 22, 1 2 3. Na mara nyingi amemtupa katika moto. Ehe. Na mara nyingi katika maji. Ehe, ili amwangamize. Kumbe kuna watu umemwona amekufa maji, ametupwa kwenye maji. Kuna watu wakafa kwenye bwawa, ametupwa kwenye bwawa. Kuna watu kafa kwenye moto, ametupwa kwenye moto. Kuna nguvu imemwingia ndani ikamtupia motoni ili angamie. Ila yeye anajua ni yeye mwenyewe. Na ndio maana unaweza kumwangalia mtu ana tabia ambazo huwezi kuzielezea, hata yeye mwenyewe hawezi kuzielezea. Mchungaji, mimi niseme ukweli, nikikasirika kuna kitu kinakaba hapa hivi, nashindwa kupumua kabisa. Ni kitu, ni mtu asiye na mwili. Mchungaji, mimi kwambie tu kweli, mume wangu nimempiga mara 3. Yeye hajawahi kunipiga hata siku moja. Siku atakapokupiga utatambua. Lakini anashangaa kwamba kwa nini nakuwa hivyo. Mikono yako inatumiwa. Mikono inaweza kutumiwa kujimaliza mwenyewe. And this is the reason we come to church. A church is not a center of recreation. A church is a center of setting people free. It is a center to declare liberty for the people who are bound. Kanisa sio mahala pa kukutania kwamba leo tukutane kanisani ni siku ya Jumapili. Sio mahala pa kukutania na raha. Ni kituo cha kuwekwa huru mateka. Ni kituo cha wasiosema waseme. Ni kituo cha waliochoka wapate nguvu mpya tena. Ni kituo cha walio na dhiki, dhiki yao iondoke. Ni kituo cha wenye misiba, misiba iondoke kwa jina la Yesu.